Hello mabibi na mabwana, agandi, salam, shalom, namaki, namaste na karibu mtazamaji msikilizaji katika segment ya tano. Segment ya tano ya preface, prologue au dibaji ya mjadala wetu mpya tofauti, mjadala tofauti kabisa nimesema. Pigia mstari. Mjadala utakao kuwa endelevu inshallah kwa neema ya Mwenyezi Mungu. That said, having said that, nalazimika kuletea maelezo ya sababu 12 pekee kwa hapa. Kwa nini uniazime akili yako, nafsi, roho na muda wako. So, kabla ya kuletea maelezo kwa nini uniazime macho yako, masikio yako, akili yako, nafsi yako, roho yako, muda wako, familia yako, mwenza wako, hilo litakuwa gumu kidogo. Wote wapendao, wanafunzi wako, taasisi yako, staff wako, audience ya wanao, nimesema shule yako, wanafunzi wako, staff wako na jamii yako. Nasema kwa nini uache kila kitu na unifate? I mean unifollow, unisikize, unitazame, kutafakari na kuzingatia hoja na mapendekezo yangu kwa makini. Kwa nini? Kumbuka burden ya segment hii ni kufafanua, kutoa maelezo. Maana maeneo haya 12 nimekwisha ya introduce, nimetoa dondoo kuhusu maeneo haya kupitia segment ya tatu katika kati ya tatu ya segment ya kwanza ya dibaji. So yes, narudia. Burden yangu, jukumu la segment hii ni kukuletea ufafanuzi, maelezo ya maeneo yale 12 ambayo nimekwisha introduce, tushakuwa dondoo tayari kupitia segment ya kwanza katika kati ya tatu. So kama clue, kumbuka mtazamaji, msikilizaji, haya ni mazungumzo tu. Haya ni mazungumzo au utangulizi wa awali, ikiwa imetanguliwa na forward kama sehemu ya dibaji pia, kama sehemu ya utangulizi wa awali, ikiwa segment hii ni sehemu ya dibaji na si hasa mjadala wenyewe. Maana tutaanza mjadala wenyewe, mjadala rasmi punde, nikimaanisha baada ya segments kadhaa zinazofuata katika dibaji hii. Tutaanza mjadala rasmi kupitia part 1, sehemu inayofuata soon. Vile vile ujue bado sijatambulisha rasmi mjadala wenyewe wala mtoa hoja mie kama ilivyo ada. Ada, convention au taratibu, mila, utamaduni au mazoea, lakini pia hasa ego, kujimwambafai. Sijaanza kwa utamaduni huo. So, kwa nini nimeanza kitofauti? Strange, weird. Strange, weird, nimesema hapana. Unajua kwa nini? First things first. Mambo muhimu ya kwanza kwanza. So nasema kwa umuhimu wa mjadala huu, ndio maana imenipasa kwa mfano wa building engineer mwerevu na mzoefu na makini huanza kujenga msingi kabla ya kuta, kabla ya paa, msingi ambako ndiko juu yake husimika jumba lile. Any engineers around? Wapo katika viewers wangu, katika audience yangu. Bereze. Nasema maneno haya ni low reward kutoka kwa AY. No. I mean kutoka kwa Suli katika Mind Your Language. Maneno haya ni reward kutoka kwa Suli katika Mind Your Language pale aliposema, like an intelligent building engineer who first builds a firm foundation upon which to erect his house. It is necessary, therefore, that I first build a firm platform upon which the intellectual thought will stand. Maneno hayo, hekima hiyo, mabibi na mabwana, ndiyo punchline au substance au msingi wa mada yetu kwa leo katika segment ya 5. Maneno haya mabibi na mabwana unaweza kuyatafasiri kwa tafasiri sio rasmi, kusema kama ilivyo ada kwa mainjinia wenye uelevu na uzoefu huanza kwa kujenga msingi ambako ndiko juu yake husimika jumba lile. Kwa maana hiyo, kabla ya kuletea mjadala wenyewe pase kuanzia segment ya kwanza ndiyo katika part 1 itakaanza soon baada ya dibaji, imenipasa kuanza kujenga msingi platform ambako ndiko hoja zangu za kifikra, so mjadala huu ni wa kifikra, ambako hoja zangu ndiko zitasimama. Hii mabibi na mabwana ni kati ya kwanza ya segment ya 5 ya mjadala huu ambayo ni sehemu ya dibaji au preface. Preface au nasema prologue ya mjadala mpya tofauti na endelevu, inshallah kwa neema ya Mwenyezi Mungu. So baada ya kunyosha maelezo, mtazamaji, msikilizaji, nikukumbushe kuwa jukumu langu bado ni yangu katika segment hii ni kuainisha sababu 12 pekee. Kwa hapa, kwa nini uniazime akili yako? Sikia vizuri hii. Kwa nini unazime nafsi yako, roho yako, familia yako, mwanao, wanao, wanafunzi wako, shule yako, taasisi yako, stafu wako, muda wako na wao na jamii yako. So baada ya kunyosha maelezo, nasema kwa details rejea segment iliyotangulia, yani segment ya 4 katika eneo hili la dibaji, lakini pia weza fast forward kwenda part 1, yani sehemu ya kwanza halisi ya mjadala huu, ukianzia segment ya kwanza, sehemu inayofuata punde baada ya dibaji. Nasema ni kwa sababu ya umuhimu wa mjadala huu nimeanza mjadala huu kitofauti. Shahidi. Ujue vile vile yumkini huu ndio mjadala pekee, nasema I assume yumkini mjadala pekee au nadra ambapo mwezeshaji wake hajaanza tu kama ilivyo ada kutambulisha mjadala wenyewe wala kwa kujitambulisha mwenyewe, kujimwambafai kwa phraseology, kwa jargon ya JK. Nasema nina jambo langu. Na jambo langu kubwa sana, jambo ambalo limekuwa likinisukuma kwa miaka mingi, almost robo karne sasa, na hatimaye nimelikamilisha. Jambo kubwa nalokwenda kubreak kwenu. Kwa maana hiyo imenipasa kuanza kujengea msingi jambo hili kabla ya kuletea hoja zenyewe, maana bila kulijengea msingi linaweza kubreak badala ya mie kulibreak kwenu. Yes, nimesema nina jambo langu, jambo kubwa la kusema, jambo kubwa la kukuambiani. Jambo ambalo kwa maneno ya Bill Ocean nasema, mwake mmoja sema, I got something to say. I got something to tell you. Sema, I got something to say. I got something to tell you. Yes, I got something bigger, something pressing. Ni kitu kikubwa sana na muhimu sana kusema nanyi. Maana kuna kutaka kusema na kuna kuwa na kitu cha kusema. Ni kwa sababu hiyo nikasita kuanza kwa kutambulisha mjadala na mtoa hoja, na badala yake nikaamua kuanza kitofauti. So, sasa swali tata. Kumbuka hii ni part 1 ya segment ya 5 kama utangulizi wa maelezo haya ya maeneo haya 12. Kwa nini nimeanza kwa kujenga hoja, kujenga msingi ambako ndiko hoja zangu zitasimama kabla ya kujitambulisha wala kutambulisha mjadala. So nasema swali la kitata. Ha? Kwa nini uniazime macho yako, masikio yako, akili yako, nafsi yako, roho yako, muda wako, familia yako, wanao, shule yako, stafu wako, wanafunzi wako, ndoto zenu, zako na zao, wote wapendao, na yumkini ndoto za jamii yako? Kwa nini?
Nasema jambo lililo mbele yetu ni kubwa mno na muhimu kushinda jina la mjadala wenyewe na hata kushinda jina na hata mtoa hoja mwenyewe in toto. Huh? Ni kwa sababu hiyo, kwa kuwa jambo hili ni kubwa sana kushinda jina la mjadala na kushinda jina na mtoa hoja mwenyewe, kwa sababu hiyo lazima nianze kwa maelezo ya awali kuhusu mjadala huu kama utangulizi au utambulisho mbadala. Utambulisho mbadala, kwa kuwa sijatambulisha mjadala wenyewe wala mtoa hoja, ikiwa ni kama msingi ambako ndiko hoja zangu zitasimama. Kumbuka ni kwa umuhimu wa mjadala huu, sijaanza kutambulisha mjadala wenyewe wala mtoa hoja kama ilivyo convention, mila au utamaduni, maana kwa umuhimu wa mjadala huu isingestahili na yumkini ngeweza kupotezea. Lakini hasa nasema, kumbuka, nasema nimeanza kitofauti kwa uoga kuwa bila kuwa ndani kisaikolojia mnaweza kunipuuza na hatimaye mkapoteza maadili ninayokuleteani, japo ni kwa manufaa yenu wenyewe. Lakini pia kwa manufaa ya wanenu, familia zenu, wenza wenu, taasisi zenu na jamii mzima na humanity, human race kokote duniani through time and space. Na kwa kuwa msiponisikiza, mnaweza kuendelea katika safari ile ile, katika reli ile ile, kuelekea katika direction ile ile. Nitaeleza baadaye Newton's first law of motion imeisha. Kaenda katika njia ile ile, kwa kasi ile ile, kuelekea katika direction ile ile, mkini mkaweza kuendelea hata kugota pala pale pale mlipo leo. Au the other part of it, mnaweza kuendelea kuchelewa hata kufata njia au uelekeo tofauti kabisa, na hivyo kupotea mazima. I wouldn't let that happen on my watch. Singeweza kufanya hili, singeweza kuona hili likitokea nikiwa angalia over my dead body.
Muhimu tafakuri, reflection. Hii ndio wazungu huita a road to nowhere, njia isiyoenda kokote katika njia ya kujitegemea, ikianzia katika fikra na yes, kitaaluma na kiimani,